Wananchi, nimetembelea mitambo ya uchenjuaji mchana wa leo au uchenjuaji wa madini ya urani na kujionea wenyewe namna ambavyo mwekezaji amejipanga katika uongezaji wa thamani ya madini haya. Huu ni mchango mkubwa katika juhudi za serikali za kuhakikisha kuwa madini yetu yanatoa mchango mkubwa katika kuzalisha ajira na kujenga uchumi wa taifa. Tathmini iliyofanywa inaonyesha kuwa mradi huu utakuwa na uhai wa uzalishaji kwa muda wa zaidi miaka 20. Katika kipindi hicho, Tanzania itapata manufaa na faida zifuatazo. Moja, uwekezaji wa fedha za kigeni unaokadiriwa kufikia kiasi cha dola za Marekani bilioni 1.2. Hizi ndizo fedha zitakazowekezwa kwenye mradi huu. Lakini pili ni ajira. Ajira zinazopata 3,500 mpaka 4,000 katika kipindi cha ujenzi wa miundombinu. Ajira za kudumu zitakuwa 750 na ajira nyingine 4,500 kutokana na shughuli nyingine katika eneo la mradi. Serikali inakadiriwa kupata mapato ya mrabaha wa dola za Marekani milioni 373, kodi ya miti dola milioni 26, kodi ya zuio dola milioni 15.7, tozo ya leseni kiasi cha dola milioni 20.8, kodi ya makampuni dola bilioni 1.01 na gawio la serikali kutokana na hisa za asilimia 20. Kwenye mradi huu serikali tuna asilimia 20 kama hisa ya Watanzania. Kwa hiyo huko tutakuwa tunapata dola milioni 40 kwa mwaka. Pamoja na hayo, nitoe rai kwa kampuni ya Mantra Tanzania kama wenyewe walivyotangulia kusema, kuzingatia suala la ushirikishwaji wa Watanzania na wajibu wa kampuni kwa jamii, yani local content and corporate social responsibility, kama ilivyoainishwa ndani ya sheria ya madini ya mwaka 2010 sura 123. Kipaumbele cha ajira kiwe kwa Watanzania na hususan wananchi waliopo katika vijiji na maeneo ya karibu na mradi kwa ajira zisizohitaji ujuzi mkubwa. Vile vile, sera na sheria zetu za madini zinatoa fursa za ushiriki wa Watanzania katika kutoa huduma mbalimbali migodini, ikiwa shughuli za ugavi, kandarasi na ushauri wa kitaalamu. Hivyo, natoa wito kwa Wizara ya Madini na taasisi zote zinazohusika na kusimamia mradi huu kuhakikisha mradi unakuwa shirikishi, endelevu na unatoa manufaa makubwa kwa Watanzania.